Tanga ndani ya miaka 5, 10 ijayo italeta mabadiliko makubwa sana sana. Moja, kwa sababu viongozi wenyewe wa mkoa ni watu wanaothubutu, na ukipata kiongozi mwenye kuthubutu ndipo mabadiliko yanapoanzia. Nimepata ripoti za kazi zinazoendelea mkoani Tanga, nikasema kwa mwendo huu mkoa huu utakwenda vizuri sana sana tu. Sasa juzi tulikuwa na mwenyekiti mahali kwenye jengo fulani. Sasa tumetoka nje, nikaanza kumchallenge huyu bwana. Sasa bwana, jengo lako hili mbona limechoka choka hivi nini nini? Akasema niwe radhi sana mheshimiwa, hili sio jengo letu la chama. Nikamwambia mimi nashangaa, jambo letu hili bado tunalishughulikia kwa sura tofauti, kwa maana ya ukarabati, ukarabati mkubwa. Akaona kama vile amini kidogo hivi. Kisha sasa basi tunaomba ukaribishe uje uangalie kazi yenyewe. Nikamwambia hilo tu, mwongo muongoze. Sasa ndio maana nimeona kule kuku kumekuja. Sasa wakati napiga kona hivi nilikuwa nasema aka jengo tena kametoka wapi? Nilishakuja hapa miaka ya nyuma. Sasa nimekuja humo ndani nikaangalia, kwa kweli nastahili mwenyekiti pongezi kubwa sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ndani ya muda mfupi. Majengo haya raha yake ni kwamba lazima kupitia wataalamu tuone kila baada ya muda gani lazima tuwe na program ya kufanya nini, kuangalia rangi, maana rangi za maeneo ya pwani yote tabu. Kwa lazima kila baada ya miaka fulani naingia gharama kidogo, kajengo kaendelee kudumu kwa sababu structure iko imara. Kinacholetaga tabu zaidi ni rangi kwenye majengo. Kwa hiyo tukifaulu na hapo basi tutakuta sasa chama chetu kinasonga mbele.
Tukushukuru sana kwa maelekezo yako, ushauri wako na elimu uliyotupatia sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Tanga. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pili, tuendelee kukushukuru. Umeona kwamba hauwezi kuondoka mpaka ukague ofisi hii ambayo tunaifanyia ukarabati mkubwa. Tunakushukuru na tunakupongeza kwa kufika, na tuseme tu maelekezo yako, ushauri wako tumepokea na tutafanyia kazi haraka iwezekanavyo kabla ya jengo hili hatujaanza kulitumia. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu na mjumbe wa Kamati Kuu, haya ni maelekezo ya mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tuhakikishe mali za chama yakiwemo majengo ya chama chetu ya ofisi na mengineyo tunayalinda, tunayafanyia ukarabati mkubwa ili yaendelee kutumika miaka mingi kadiri inavyowezekana. Na alifanya ziara kwenye mkoa wetu wa Tanga. Kwenye pitapita yake aliona jengo letu namna ambavyo lilikuwa kwenye dhaifu hali, akatoa maelekezo tuhakikishe tunafanya kile tunaloweza kulifanya ili jengo hili tulifanyie ukarabati mkubwa. Nasi tumetii maelekezo hayo ya mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa haya ni matunda ya mwenyekiti wa chama chetu kwa maelekezo yake. Lakini na sisi pia tulipopata maelekezo haya tukasema lazima tufanye, kwa sababu hadhi na heshima ya chama chetu kwenye nchi yetu ni kubwa. Hadhi na heshima ya chama chetu kwenye mkoa wetu wa Tanga ni kubwa. Haiwezekani viongozi Wa Chama cha Mapinduzi wanavyoonekana, usmati wao, uzuri wao, lakini mahala wanapofanyia kazi hapafanani na wao. Tukasema hapana, lazima tutii maelekezo haya. Niwashukuru wajumbe wenzangu kamati ya siasa ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Tumshukuru kamisa wetu kwa umoja na ushirikiano wetu, ndio matunda haya ambayo tumetekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilichojifunza, mnapokuwa wamoja, mnapokuwa kauli yenu ni moja, mnaweza kufanya mambo ambayo wengine wanaona hayawezekani yakawezekana kufanya.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.